Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Miaka 60 ya JKT oye! Waheshimiwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, pamoja na Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Jeshi, Majeshi ya Ulinzi, na Meja Jenerali Rajab Mabele, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili adhimu na lenye umuhimu wa kipekee kabisa katika jeshi letu na taifa kwa ujumla. Umuhimu wa jeshi hili umedhihirishwa leo kwa kuwepo dola yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa. Tuliohudhuria leo hapa ni serikali ikiwakilishwa na rais, lakini makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wetu na makatibu wakuu na viongozi mbalimbali wa taasisi za serikali wako hapa. Lakini pamoja nasi ni Mheshimiwa Spika, Katibu wa Bunge na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wapo hapa. Pande mwingine ni Jaji Mkuu, Mwanasheria Mkuu na viongozi mbalimbali wa mhimili wa mahakama wako nao pia hapa. Pamoja nasi kuna chama, wakuu wa chama kilichoweka serikali madarakani na wenyewe wako hapa. Hii inaonesha umuhimu mkubwa wa sherehe hizi, lakini chombo hiki chokuja kukipa nguvu katika kuadhimisha miaka 60 ya uwepo wake. Nataka niwapongeze sana kwa maandalizi mazuri na makubwa ya sherehe hizi zilizoadhimishwa kuanzia tarehe 1 mwezi huu wa 7 hadi leo kufikia kilele. Kwa kweli zinaakisi uzito wa tukio lenyewe. Hapa uwanjani mimi na wenzangu tumevutiwa sana na gwaride, na kwa kweli lazima niseme vijana wa gwaride wamewiva. Na hapa Jenerali Mkunda ulijionea mwenyewe jinsi vijana walivyochapa gwaride hapa. Na nilikuwa najiuliza hivi hao vijana watatoka hapa waende chuo waingie maofisini au watarudi jeshini? Sasa hilo jenerali umejionea mwenyewe hapa. Kwa hiyo vijana wamechapa vizuri gwaride. Lakini pamoja na maonyesho yaliyopita hapa ya shughuli mbalimbali za JKT, Suma JKT, kwa kweli nayo Suma inakuwa kwa viwango. Tunawashukuru sana. Vile vile tumepata burudani murua kabisa kupitia vikundi mbalimbali vya sanaa ambavyo vinakuzwa ndani ya jeshi hili. Hii inadhihirisha kwamba jeshi letu lina vipaji vingi na inafurahisha sana. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, miaka 60 iliyopita tarehe 10 Julai mwaka 1963 Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa rasmi. Hatua hiyo ilikuwa ni utekelezaji wa azimio la kikao cha Baraza la Mawaziri kilichofanyika tarehe 19 mwezi wa 4 1963 chini ya uongozi wa Rais wa awamu ya kwanza na muasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa mtazamo wa Baba wa Taifa, msukumo wa kuanzisha Jeshi la Kujenga Taifa ulitokana na haja ya kuwajengea vijana wa Kitanzania utayari wa kulitumikia taifa lao. Na hapa naomba ninukuu maneno yake. Alisema, umuhimu wa JKT unatokana na taifa kuhitaji huduma ya vijana na vijana kuitikia wito huo wa kulitumikia taifa lao kwa jukumu lolote. Mwisho wa kunukuu. Kutokana na umuhimu wa JKT katika kuandaa vijana, mwaka 1964 wakati akihutubia vijana wa JKT kwenye kambi ya Mgulani, Baba wa Taifa alisisitiza kwamba JKT lingekuwa lango kuu ambalo kila kijana atalazimika kulipita kabla ya kwenda kulitumikia taifa katika nafasi mbalimbali. Na huku ndiko tunakotaka kuelekea. Na ndiyo maana mkuu wa JKT amesema kwamba kwa mwaka huu namba ya vijana walioingia, wale waliomaliza form 6 imeongezeka sana. Na ni matumaini yetu kwamba kila mwaka namba hii itaendelea kuongezeka, mbali ya vijana wanaokwenda kwa hiari kujitolea. Kwa hiyo huko ndiko tunakoelekea. Lakini hapa pia naomba ninukuu maneno ya Baba wa Taifa. Alisema kwamba tumeunda kundi hili la kujenga taifa. Ni nia ya serikali kwamba hapa watapita watu wa aina zote. Kesho na kesho kutwa hapa, yani watapita watu wa aina zote kesho na kesho kutwa. Hapa ndiyo mlango mkuu. Kama hukupitia hapa, huingii mahali pengine popote. Pengine sharti upitie kwanza mlango huu hapa ndio uende kwengine. Mwisho wa kunukuu. Ndio maana mafunzo haya yalianza kwa utaratibu wa kujitolea, lakini kutokana na umuhimu wake baadaye iliamuliwa iwe ni lazima kwa vijana wote wanaomaliza kidato cha sita kupitia na kuhitimu mafunzo hayo. Hata wale ambao wanamaliza vyuo kwa bahati mbaya hawakupita, wanarudi tena kwenda kufanya wajibu wao. Na kama ilivyoelezwa hapa, Jeshi la Kujenga Taifa lilianza na vijana 11 wakiwa makatibu wa umoja wa vijana watano pamoja na walimu kutoka maeneo mbalimbali nchini. Nimeambiwa na tumesikia wote hawa hapa kwamba kati yao ni mmoja tu, Bi Zainabu Kiango ndiye ambaye amebaki, naye kwa sababu ya umri hakuweza kufika hapa. Kwa hiyo tumuombee Mungu ampe afya yake, lakini na wale waliokwisha tangulia mbele ya haki tuombe Mwenyezi Mungu awarehemu na awape mapumziko ya amani. Hivyo kwa miaka yote 60 ya uwepo wa JKT, jeshi hili limekuwa likitekeleza dhima ya msingi ya kuwajengea vijana wetu utayari wa kulitumikia taifa lao kwa njia mbalimbali. Kwanza ni kwa kujenga umoja, uzalendo, nidhamu na uadilifu miongoni mwa vijana. Sifa hizi ni za msingi sana kwa vijana ili waweze kutoa mchango wao kwa taifa. Bila shaka wengi tunaweza kuwatofautisha kati ya vijana waliopita JKT na wale ambao hawakupitia kwa vigezo vya nidhamu na uadilifu maeneo yao ya kazi. Pili ni kwa kujenga na kukuza moyo wa uzalendo kwa vijana ili wawe tayari kulitetea taifa lao katika mazingira yoyote na kwa gharama yoyote. Na hii ndiyo maana halisi ya uzalendo. Ingawa sifahamu kuna vijana wangapi wa Kitanzania wenye uzalendo kwa namna hii ninayoisema, lakini wapo. Na kwa upande wa majeshi yetu wapo wengi sana wa aina hii. Ndio maana siku zote mmesimama imara kulipigania taifa letu na kulinda heshima yake ndani na nje ya nchi yetu. Tunataka vijana waliobeba taifa mioyoni mwao na sio midomoni mwao, wabebe mioyoni mwao. Tatu, JKT linawajengea vijana utayari wa kulitumikia taifa kwa kuwafundisha ukakamavu na ujasiri kwa ajili ya kuilinda na kuitetea nchi yao. Hali kadhalika, JKT limechangia kwa kiasi kikubwa kuimarisha umoja na mshikamano wa kitaifa kwa kuwaletea pamoja vijana wenye dini, makabila na itikadi mbalimbali, lakini wanapokuwa jeshini wanakuwa wamoja. Wanapotoka wale walioingia pamoja wanakwenda kuweka umoja wao kama tulivyoona Operation Kambarage hapa. Kwa hiyo JKT inafanya vijana kushikana na kuwa wamoja katika makundi yao mbalimbali, na wote hao wakajiona kuwa ni wamoja na wanajitambulisha kwa Utanzania wao. Tofauti mkizunguka nchi nyingine, haya yanayotokea kwetu kwengine hayapo. Lakini jambo la nne, mbali na kupewa mafunzo yote haya ya msingi, JKT limekuwa na Limekuwa likitoa mafunzo na ujuzi mbalimbali kwa vijana wetu, ikiwa ni pamoja na kazi za mikono, na hili linawafungua sana vijana wetu, hususan wale waliosoma taaluma mbalimbali na kudhani kwamba taaluma walizosomea haziwaruhusu kufanya kazi za ujuzi au ujuzi mwingine, ikiwemo kazi za mikono. Kwa JKT inawafungua vijana kuingia kwenye maeneo mengine ya kazi na kuweza kujitegemea. Yote haya yanayofanywa ndani ya jeshi hili ni kutekeleza dira ya nchi yetu, na kwa sasa tunatekeleza dira ya 2025 ambayo kwa msisitizo mkubwa imeelekeza kujenga uzalendo, utaifa na kuimarisha umoja. Lakini tukiacha dira, jeshi la JKT pia linakwenda kutekeleza mpango wa tatu wa miaka mitano, mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano unaotekelezwa nchini kwetu ambao tunatarajia utamalizika mwaka 26-27. Na mpango huu na wenyewe umehimiza mambo kadhaa, lakini jambo kubwa ni kuchagiza wajibu wetu wa kutumia rasilimali za ndani ili kujitosheleza na mambo yetu, tuna matakwa yetu tunayotaka ndani, ili kuondoa utegemezi bila kusahau mila na desturi zetu. Sasa katika mpango ule pia, na haya mambo pia yanafanywa na JKT, mpango umehimiza kuendeleza na kuimarisha vyuo vya ufundi na ufundi stadi au stadi za maisha, na hili nalo linafanywa kwa kiasi kubwa na jeshi hili. Lakini mpango umehimiza kuendeleza ujuzi, na ni imani yangu kwamba wale wote wanaoingia kwenye jeshi hili wakiwa na ujuzi fulani, wakiwa ndani ya jeshi hili, ujuzi ule unaendelezwa. Lakini pia mpango wa miaka mitano umehimiza uwezeshaji wa vijana, youth empowerment. Na katika uwezeshaji wa vijana kuna matawi kadhaa: kuwawezesha vijana kufunguka, wawe wa fikra nzuri kiuchumi, lakini pia kuwa na fikra nzuri kwa nchi yao. Kwa hiyo jeshi hili linafanya kazi hiyo. Lakini pia jeshi hili linatengeneza ajira, ambao pia ni jambo lilosisitizwa kwenye mpango wa miaka mitano. Lengo kubwa likiwa ni kuwawezesha vijana kupunguza kiwango cha umaskini na kupunguza kwa kiasi kikubwa utegemezi. Nchi yetu iwe inaweza kujiendesha yenyewe. Sasa ukiangalia yaliyoelekezwa kwenye mpango wa miaka mitano na dira yetu na yale ambayo yameelekezwa au ni majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa, alisema hapa Meja Jenerali mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwamba kazi kubwa ya JKT ni malezi, uzalishaji na ulinzi, na haya yote ndio yaliyohimizwa pia kwenye mpango wa miaka mitano. Sasa niseme kwamba azma ya serikali ni kuongeza uwezo kwa JKT ili iendeshe majukumu yake haya na waweze kulea vizuri vijana wetu. Ninafarijika kuona kwamba sasa kuna mwitikio mzuri wa vijana kujiunga na jeshi hili. Nilikuwa nanong'ona na Meja Jenerali Rajab kwamba walikuwa wanachukua vijana kwa sifa kadhaa, lakini wakakuta vijana wengi wanakosa fursa ya kuingia. Kwa mwaka huu wakaweka kwenye mtandao kwamba kuanzia tarehe hii mpaka hii vijana wote wanaotaka kujiunga na jeshi hili wajaze fomu katika mtandao, na wamepata maombi 52,000 nadhani na mamia kidogo, ambao sasa ilikuwa ni mzigo mkubwa kwao, lakini serikali tumewawezesha waweze kubeba vijana wote, na tutaendelea kuwawezesha ili waendelee kubeba vijana wote. Kama inavyofahamika kwamba serikali inakuja na programu nyingi za kwenda kuwajenga vijana baadaye, lakini programu maarufu kwa sasa ni ile inayoitwa Building a Better Tomorrow, kujenga kesho nzuri ya vijana. Na programu hii inawapeleka vijana kwenye mambo ya kilimo cha mazao, Ufugaji iwe wa mifugo au wa nyuki, lakini pia kwenye uvuvi au swala zima la uchumi wa bahari, uchumi wa buluu, uchumi unaotokana na maji, uchumi wa buluu. Sasa mpango huu ni lengo la serikali kuunganisha au kuratibu shughuli zinazofanywa na JKT kuingia kwenye mpango huu. Kwa tunaposema tunakwenda kukarabati makambi zaidi, makambi yanayofuata yanayokwenda kurekebishwa, mbali na mafunzo ya ukakamavu na kijeshi, yataungana na mpango wa BBT ili kuwajengea kesho nzuri vijana, na wanapotoka pale wajue wanakwenda wapi, wanakwenda kufanya nini. Kinyume na sasa, vijana wakitoka hawakupata nafasi ya ajira, wanazubaa mitaani. Kwa hiyo tunakwenda kuunganisha mpango wa BBT na kinachofanyika JKT ili vijana wawe na mwelekeo mzuri. Waheshimiwa viongozi, makamanda na ndugu wananchi, nimetaja tu baadhi ya mambo ya msingi ambayo Jeshi letu la Kujenga Taifa limekuwa likifanya katika kuwajengea vijana utayari wa kulitumikia taifa lao. Na sisi sote hapa ni mashahidi wa kazi kubwa na za kutukuka ambazo JKT wamekuwa wakifanya katika taifa letu kama tulivyoona kwenye maonyesho yao hapa. Ujenzi wa miradi mikubwa, shughuli za uokozi kwenye maafa, kazi mbalimbali za kujitolea na kadhalika yamekuwa yakifanywa na jeshi hili. Nataka niseme baadhi ya kazi zilizofanywa na jeshi hili ni kubwa na za kuonekana. Kwa mfano, jeshi hili, mkuu wa jeshi alisema, wameweza kujenga ukuta wa kulinda madini yetu ya Tanzanite kule Mererani, ni kazi ya JKT. Lakini mji wa serikali hapa Mtumba, JKT pamoja na kandarasi nyingine, lakini JKT na wenyewe wamo kwenye mji wa serikali Mtumba. Ujenzi wa ikulu ya Chamwino, ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kazi ya JKT pamoja na professions zingine zilizosaidiana nazo. Sasa hii ni baadhi tu ya miradi iliyofanywa na jeshi hili. Shirika la uzalishaji mali la Suma JKT, kama alivyoeleza mkuu wa JKT, limekuwa likifanya biashara mbalimbali na kutoa gawio na kulipa kodi stahiki za serikali. Tunawapongeza sana. Mkuu wa jeshi na wana JKT kwa mchango wenu huu mkubwa kwa taifa na kwa mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 60 iliyopita, hamna budi kujipongeza na kusherehekea. Nami kwa niaba ya serikali na Watanzania wote nitoe pongezi na shukrani nyingi kwa Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Wananchi kwa ujumla. Na shukrani hizi ni pamoja na wote waliopita kuliongoza jeshi hili. Waheshimiwa viongozi, makamanda na ndugu wananchi, pamoja na mafanikio yote yaliyosemwa hapa, JKT inakabiliwa na changamoto nyingi. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na uchache na uwezo mdogo wa makambi kuchukua vijana, upungufu wa zana mbalimbali na mitambo, uchakavu wa miundombinu ya makambi na muda mdogo wa mafunzo kwa vijana wanaokwenda kwa mujibu wa sheria unaosababisha mafunzo kutotolewa kwa ukamilifu. Na kama alivyoeleza mkuu wa JKT, miaka ya nyuma tuliumba kidogo na tukasitisha shughuli hizi, lakini sasa kuanzia mwaka 2013 tumerejesha, na sasa mafunzo haya yatakwenda kwa kasi kubwa na kwa kiwango kikubwa. Hapa nataka nitoe maelekezo kwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuandaa mpango mkakati wa kurekebisha makambi haya na yale yote yanayotakiwa kwenye jeshi la JKT. Tuanze na upande wa malezi ya vijana ili serikali ijielekeze huko. Lakini hatua ya pili tutakayochukua ni kuwezesha Suma JKT kama shirika kuweza kuingia kupata mikopo ili wazalishe na waweze kurudisha mikopo, lakini shirika liendelee. Kwa hiyo kama kutatakiwa udhamini wa serikali au vyovyote, serikali tuko tayari kuwezesha Suma JKT ili iweze kuzalisha kwa kiwango kikubwa. Dhamira ya serikali ni kuliboresha jeshi la Kujenga Taifa ili liwe jeshi la kisasa zaidi linaloendana na wakati na kutimiza majukumu yake kwa ufanisi wa hali ya juu. Mafunzo yanayotolewa na JKT yawasaidie vijana kuwa wazalendo wa kweli wanaothamini utaifa, umoja na mshikamano wa Watanzania na wanaopenda kufanya kazi kwa moyo wa kujituma na kujitolea. Kwa wale watakaoendelea na kazi katika vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama baada ya kumaliza mafunzo yao, nataka wawe na weledi wa kuaminika, kutumainiwa na wanaoweza kweli kuilinda na kuitetea nchi yao bila hofu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, kabla sikumalizia, naomba nami nichukue fursa hii nishukuru sana Jeshi la Kujenga Taifa kwa, sijui niseme zawadi, sio zawadi, lakini kwa tunu, hii tunu, tunuko mlionipatia. Inaitwa nini? Tunu, tunuko, tunu, tunzo. Tunzo. Ni Mswahili lakini hapo pamenipita. Kwa tunzo mlionipatia, nilikuwa najiuliza hii tunzo kwa kikubwa kipi nimekifanya, lakini tunzo ni tunzo, nashukuru sana. Kama sijafanya basi nitaendelea kufanya. Nashukuru sana. Waheshimiwa viongozi, makamanda na ndugu wananchi na watoto wangu wa JKT, nihitimishe kwa kurejea tena pongezi zangu nyingi sana kwa jeshi hili na niwatakie mafanikio zaidi katika utekelezaji wa majukumu yenu. Tambueni kwamba ninyi ni tegemeo kubwa kwa taifa, taifa linawategemea na ni taifa litakalowajenga. Kwa hiyo kwa sababu taifa linawategemea, taifa litakuja kuwajenga. Mungu libariki Jeshi la Kujenga Taifa. Mungu ibariki Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunakushukuru sana.
Huku bado Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana, asanteni sana.
Tunakushukuru sana kwa hotuba yako Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaomba sasa kwa heshima na taadhima utuzindulie kitabu maalum cha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Makofi na vigelegele. Kitabu cha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa kinazinduliwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu.